Chako kamdomo kako hapo. Wewe unatakiwa udili na masuala ya shule. Kwenda akafanya homework. Sinaongea na wewe?
Mtoto wa chizi naumia,
Liko wapi?
Unazungumza nini? Nimesikia kila kitu.
tumaini limepotea, maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa.
Toto chombo. Mke wangu, jana nilikuwa na jambo la kuzungumza na wewe, lakini kutokana na ile situation iliyojitokeza kajikuta tumeshindwa kuzungumza. Lakini leo nikaona tuweze kutumia uwasa kwa ajili ya kuzungumza jambo hilo.
Jambo gani hilo mume wangu?
Unajua kuna wakati unanishangaza kwamba ni nabii ama ulishawahi kupitia utumishi wa Mungu.
Kwa nini mume wangu?
Kwa sababu kile kitu ambacho ulichonieleza huwezi amini, rafiki yangu Dayo naye ameniambia hivyo hivyo.
Wewe mume wangu usiniambie, naye amekwambia hivyo hivyo?
Unajua mpaka nikashangaa, nikasema sio bure, mke wangu atakuwa na utumishi ndani yake, ila tu anajichukulia poa. Na sio kuniambia tu, amenipa mpaka namba za simu.
Ila mume wangu, rafiki yako ana moyo mzuri, yaani anapambana na wewe, anajitoa kwa kila kitu. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa uonyeshe moyo kwake.
Ama hakika Dayo ana moyo wa kipekee sana. Kwa hiyo nilivyokuambia pale mwanzo kuwa ujiandae, nilikuwa namaanisha kwamba mara baada ya kuligundua hili ni njia sahihi ambayo inaweza ikamfanya mke wangu akapona. Nikasema hapa tena hakuna muda wa kujivunga, ni mguu wako mguu wangu kuelekea kwa mganga.
Sawa mume wangu, yaani hapo umenifanya moyo wangu kuwa na amani. Yaani leo nina furaha kubwa. Nyanyuka twende.
Hakuna cha kupoteza. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Basi hakuna la ziada.
Tumaini limepotea, maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Amani ya moyo imetembea, mama yangu kipenzi ikawa kichaa. Kuna muda naumia, kuna muda nalia, msaada sina, nahisi dunia imenielemea. Imani yangu inaniambia kuna siku mama tutacheka pamoja tena, tutaenjoy na kuongea wewe ukiwa mzima tena. Mimi mtoto wa chizi naumia, mama yangu ni kichaa. Hey, Mungu Baba, unaona mateso anayopitia mama yangu kichaa. Naomba mponye arudi kuwa kama zamani. Mimi mtoto wa chizi naumia, mama yangu ni kichaa.
Karibu. Nimeona
Basi sawa mganga, sisi kiukweli tunahitaji msaada wako. Tunaomba utusaidie.
Shika. Shika hii. Shika wewe mwenye mke wake. Shika. Shika usiogope. Weka hapo, sema maneno yako. Nini unataka nikufanyie? Sema.
Sema.
Fanya haraka. Wewe nimekupa, shika, sema maneno yako machache. Sema kwenye hiyo.
Hapo sawa.
Sawa. Mbwela nivatangatila. Oh, mbwela Oh, sawa. Nivayuini mizimu. Oh, nivayuini. Oh, msengwili. Nivayuini. Sasa nimesikia, nimejua tatizo lako. Mke wako ni chizi, kachanganyikiwa. Unataka apone.
Umejuaje mganga, umejuaje?
Nimeona mizimu imesema, mizimu imejua mke wako ana tatizo.
Sawa mganga, sasa kama umeona unamsaidiaje?
Subiri.
Ni kweli mke wangu chizi na anahitaji kupona, sababu amepitia huo uendawazimu kiasi cha kwamba anateseka sana.
Usiwe na wasiwasi, tatizo lako limekwisha. Tatizo lako limekwisha na kutengenezea dawa. Hiyo dawa utaenda kumwekea kwenye maji ya kunywa, atakuwa anakunywa. Sawa. Sawa. Sawa, tatizo lako limekwisha. Tatizo lako limekwisha. Sawa. Tatizo lako limekwisha. Sawa. Sawa. Tatizo limekwisha. Shika. Shika hii dawa, chukua wewe mwenye mke wake. Hii dawa utaenda kumtengenezea, utamwekea kwenye maji, maji yawe vuguvugu, utamwekea awe anakunywa. Mke wako atapona.
Kwa hiyo mganga, unataka kuniambia kupitia hii dawa atakaa sawa kabisa?
Ya, usijali, usijali, sijaga kazi mbovu mimi.
Kwa kweli nitakushukuru sana mganga.
Sawa, chukua, nenda kafanye kama nilivyokuelekeza, usikosee. Usijali, nenda unavyokwenda barabarani, usigeuke nyuma wala usikuongeleshe mtu, usimjibu mtu yoyote. Hakikisha unafika bila kugeuka nyuma.
Sasa mganga, au masharti yasiwe magumu lakini.
Usijali, umakini, umakini unahitajika. Mnaweza mkaenda. Sawa, mnaweza mkaenda.
Mganga, asante, tunashukuru.
Sawa, msiniage. Msiniage. Oh, mbwelae, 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 mbwelae tivatangatila. Brrr. Sawa, nimewasikia mizimu, watapona.
Hello. Jamani, sio kwamba nakuchenga, nimekwambia pesa nitakutumia. Nimekuelewa.
Ndio hivyo kazi yenyewe mbona umefanya kidogo tu na nisumbua muda wote hela hela jamani. Hata serikali yenyewe na madeni itakuwa mimi nimekwambia nitakutumia, afu kingine mimi ni mke wa mtu. Wewe unavyonipigia pigia simu hivyo kila wakati jamani, usije ukaniharibia ndoa yangu bure. Bwana tusisumbuane kihivyo, nakwambia hivyo, kama pesa nitakutumia. Mtu gani usielewa? Nitakutumia.
Kunywa bana. Hakika Mungu atakujalia na utarudi kama ulivyokuwa mwanzo. Hilo ndio dua pekee ambalo nakuombea kila wakati, sababu nimekumisi sana mke wangu, natamani urudi kama ulivyokuwa. Ee Mwenyezi Mungu, msaidie kupitia dawa hii ili aweze kupona. Umetuelekeza, hakuna mwingine wa kuweza kutupa msaada zaidi yako. Basi fanya msaada, fanya njia katika hilo.
Baba, baba,
Unasemaje?
Kuhusu
Okay. Swala lako la shule nalijua na nalifanyia kazi. Subiri wakati ufike, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Baba, lakini mimi sikutaka kukwambia swala la shule. Nilitaka kukwambia kuhusu mama mdogo Michu pamoja na mambo mengine hapa nyumbani.
Wewe mara kadhaa nilikuwa nakukataza kuhusiana na hayo masuala ambayo unajadili hapa sasa. Wewe unajadili masuala ya ndani humu, wewe kama nani?
Lakini kwa kitu ni cha umuhimu, nakuomba unipe nafasi nikueleze.
Kwa nini usikii na hutaki kuelewa? Unazungumza na baba yako. Acha yako kamdomo kako hapo. Wewe unatakiwa udili na masuala ya shule. Kwenda akafanya homework. Sinaongea na wewe? La.
Mimi mtoto wa chizi, naumia, mama yangu ni kichaa. Hey, Mungu Baba, unaona mateso anayopitia
Mama yangu, najua unapitia wakati mgumu sana, na mimi ninakuahidi kuwa utapona na kuombea kwa Mungu atakuponya. Nimemisi upendo wako mama. Ee Mwenyezi Mungu, naomba umponye mama yangu na arudi katika hali yake ya zamani, apone.
Maombi yangu naamini Mungu anasikia na atayajibu kwa wakati. Utapona mama. Kuna muda nalia, naumia. Mama, umepoteza nuru, umechafuka, unanuka, ila nikiwa nawe karibu ndio raha yangu. Pole.
Mume wangu, mbona kama una mawazo mengi sana? Shida nini?
Mke wangu, kiukweli kila nikitazama hali ya mwezio naishiwa nguvu na kukata tamaa kabisa. Sioni kama kuna dalili yoyote ya kuashiria kupona kwake.
Jamani mume wangu, hupaswi kukata tamaa. Yaani dawa umemwekea leo tu, unategemea leo ndio ifanye kazi kweli? Kumbuka dawa sio chumvi wala sio sukari kusema kwamba itakolea hapo hapo. Kuwa na subira mume wangu.
Nikwambie kitu mke wangu. Unajua dawa ni kitu ambacho kina nguvu sana. Sasa unapompa hiyo dawa alafu usione dalili yoyote, hapo ndipo unapokatishwa tamaa.
Mume wangu, mabadiliko yatakuwepo tena makubwa sana tu, mimi na imani. Haiwezekani dawa ufanye leo alafu leo hii tu jambo likae sawa. Hapana mume wangu, haiko hivyo.
Mke wangu, hakuna mabadiliko yoyote. Ndio maana tangu mwanzo mimi nilikuwa siamini kupitia hizi imani za kishirikina. Ona sasa. Nachanganyikiwa.
Hamna shida, yote yataisha sana. Mume wangu.
Mimi mtoto wa chizi,